Mimi ni mbunge wa kule Jomvu, Mombasa. Leo tumekuja na baba, na madhumuni ya kuja hapa ni kulingana na usajili wa chama chetu cha ODM. Tumuonyeshe baba kwa kunyosha mkono ODM, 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 ODM. Pili, kwa sababu ya wakati, tunataka kuambia watu wa Lamu poleni sana kwa ajili serikali ile ambayo iko haijaangalia maslahi yenu. Na mimi nataka kusema hivi, polisi ambao wako kazi yao ni kulinda wananchi. Jambo hivi sasa ambalo nitasema, waache kusumbua sumbua vijana wetu. Serikali ifanye juhudi iimarishe mradi wa LAPSSET badala ya kushika vijana wetu. Vijana wetu wafanye kazi katika bandari yao ya Lamu ili waweze kujisaidia katika maisha yao. Jambo la pili ambalo nataka kusema, tumeandamana na Governor Abdulswamad Sharif Nassir pale Mombasa. Tuna mfano wa kuigwa, watoto kutoka wazaliwe mpaka miaka 5 matibabu ni bure. Kwa hivyo tunasema hapa watoto ni malaika wa Mungu. King Fahad, watoto watibiwe bure bila malipo, na gavana aangalie maisha ya watu hapa. Leo hii mimi nataka kuzungumza, shida ni kwa kuwa serikali ya Lamu sio serikali ya ODM. Lakini ukiangalia Mombasa ni serikali ya ODM chini ya Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Na leo nasema Mungu halali. Mungu afanye nini? Na Mungu si Athumani. Mimi nataka kusema maadamu Mungu bado yuko na maadamu Raila Amolo Odinga bado yuko, niko na imani uchaguzi 2027, piga nduru ya Rais Amolo Odinga. Hii jambo yawezekana. Na mimi juzi tulikuwa kule Kisumu na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Baba yake Raila Amolo Odinga kwa wakati fulani aliambiwa na ndugu yake mkubwa ambaye ni Oburu Odinga, baba, wachana na haya mambo kwa ajili wafanya mambo lakini watu hawajakupa shukurani. Alisema nimeletwa dunia hii ili kupigania haki za binadamu. Na mimi leo naamini atakayekomboa watu wa Kenya na watu wa Lamu sio mwingine ni Raila Amolo. Rudia, Raila Amolo. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana watu wa Lamu.